Sango. Sango. Kuya kwanza hapa. Ulilamkwai?
Sawa.
Uko sawa?
Mm.
Sawa, mimi na sogea kwanza huko kwanza. Sawa, mimi nilikaa hapa nikitafakari sana tokea venye mama yako alikufaga na mpaka hivi sijaona nani, yani kuko picha yenyewe sioni vizuri hapa kwa nyumba. Sasa nilikuwa nakuuliza kwanza, uko unaenda shuleni we? Unafika kabisa kwa masomo? Sasa Sango, niko napenda nikuulize kitu kimoja mtoto wangu. Wewe unaona majanga yenyewe tulipata tu hapa ya mama yako tu deminite, kulitokea matatizo. Tena na wewe mwanangu kwa pendo nichanganye akili tena na wewe nianze hangaika kwa ajili yako. Hivi usiku mimi nikifunga mlango, uko naenda wapi mwanangu? Unafungua mlango hata kuchoa wapi naenda kutafuta uonekani. Uko naenda wapi Sango? Ha? Uko naenda wapi na kuuliza uko naenda wapi? Unaendaga wapi?
Mwenyekiti.
Eti?
Mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti? Kwa mwenyekiti.
Hivyo dada umetokea wapi?
Kwenye miziki.
Kwenye miziki? Mm. Kwani hivi wewe uone kama kijiji chetu kinaharibika kweli? Watu wanajinyonga, wengine wanakutwa barabarani wamekufa. Ni nini dadangu, tulia. Hivyo unajua yule mzee kweli? Tulia mdogo wangu.
Niache.
Nikuache?
Kaza mgulu, eh? Uko tembea sale gatuso kukosa akili. She, msukulo uko na akili sale. Ukatembea sale chiba samaki. Twende twende kule. Ya kule. Kifaru weye vimacho vikubwa. Twende. Ukata watu wakuona hapa. Eh? Ukata watu wakuone. Mimi sipendi watu wakuone. Eh? Nilikuoa.
Mzee Ngwendu.
Nani?
Ni aje?
Salama.
Salama mzee wangu.
Poa zima.
Ah, sisi tunamshukuru Mungu, labda wewe tu.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah. Ah, mzee wangu mbona huonekani hapa?
Yaani mimi nipo rafiki yangu. Lakini cha msingi napenda kukuambia taarifa.
Taarifa?
Yaani nakwambia. Yaani ule mzee mbavu ule. Yaani anafunza mtoto, ule mtoto wako kile kichanga kichanga hivi.
Ndio.
Kekunda hivi, kinene kinene. Anamfunza uchawi. Mimi nilimpiga chabo, nikamtizama anamfunza kuanga, yani kupotea, yani jinsi unavyoua mtu, jinsi unakula damu ya watu.
Yesu. Hivi Ngwendu, hivi ambavyo unaongea ni kweli kabisa?
Yaani niko live mimi mwenyewe na macho yangu haya mawili.
La. Haiwezi kawezekana mtoto wangu mie.
Ndio.
Mzee, si ulijua kama mke wangu akingaliki anafariki hizi siku?
Sasa hivi yeye tutoka kwenye matibabu yake na akafariki.
Ndio. Sasa tena mtoto wangu ataingia kwenye hii majanga kabisa. Huyu jirani ananitakia nini mimi? Ananitakia nini Ngwendu? Ngoja kwanza mimi niende nikamwambililie.
Wewe ni mwambililie, yani usiache. Mwambililie.
Unakuya bila hodi. Beza kwa nakuja unamwambia kwanza mkuu, mwenyekiti nakuja. Sasa unakuya kuya. Eh? Unasema mbavu moya anakuja. Sasa wewe sio wewe. We. Rudi kule. Unaona kama kule. Katakuja nikamatisha hapa leo. Naona kokoya mbaya na bufupi sale wa Nyagomeni.
Sawa mwenyekiti. Akiwa banga kuna mashaka na mie.
Babako kuna mashaka na wewe hai. Eh? Sema basi hata babako tumue ajikala na bibi yake humu mnyumba humu. Nisha kufundisha kuua, nisha kufundisha kuroga. Misukuli yako inanisumbua bana, usha watu wa mingi. Kwa kamata misukuli yako. Wewe ni mtu gani ambao ukumbuki hata wema? Nilimua mama yako na mama yako iko humu. Sema tutakula nyama siku gani? Buko na kile mbaya. Sema ona kashukule kako tutakakula kesho busubuhi. Sema na wewe tutakafanya babako leo leo mimi ni wewe ikala chini.
Mzee.
Hey, jirani.
Habari?
Nzuri.
Uko sawa? Sawa. Mzee wangu mimi nakuheshimia sana. Tena nakuheshimia kabisa kabisa kwa sababu sie ni majirani hapa. Unaona? Lakini mzee wewe utaweza kuwa umojawapo wa kuharibisha mtoto wangu. Unamharibu mtoto wangu mzee. Eh?
Mlango.
Unamharibu mtoto wangu na kuuliza. We mzee, kama wewe una uchawi wako, hapana kwenda kumkabidhi mtoto wangu uchawi. Mimi baba yake sikupewa uchawi hata na mtu hata umoja, na sijui mambo ya uchawi na sijawahi kusikiaga mambo ya uchawi katika familia yetu. Kwa nini wewe unabeba mtoto wangu? Mimi kama naenda kazini, wewe unamchukua mtoto wangu na muingiza humu ndani?
Sikiliza, wewe je. Afisikia taibu kusema eti nimpatie mtoto wako uchawi. Hivi sio mimi.
Ona mzee, usiniigizie kulia, sawa? Sisi wamoja tunajua kuigiza kabisa. Tunajua kuigiza kabisa mzee. Nakuomba, nakuambia kuanzia leo sipendi tena mtoto wangu azetoka kwangu kukuja huko.
Ukome niko watoto sa weye.
Sawa.
Niko na magarso, niko na mabinti sa weye.
Nakubali, lakini nasema hivi, kuanzia leo sipendi mzee wangu.
Ukome tena ukome niko bafie sa weye, niko bafie sa weye, usinizoee.
Mimi sio fie, unasikia mzee? Mimi sio fie, bali mimi napenda kukuonya mzee wangu.
Sio mchawi mimi.
Siku nyingine sitokuja kwa kauli kama na hii.
Mchani mamako so sikia usinizoee.
Na mimi usinizoee. Na mimi usinizoee mzee.
Usinizoee kabisa. Aben, au nijui au nijui au nijui au nijui.
Tena ukome kabisa na mtoto wangu. Nishakwambia hivi.
Uliza wenyewe wananijua.
Mzee, utama hapa unijui.
Unje utamu wewe peke.
Ah, unanitishia mimi.
Utamu wewe peke. Unanitishia mimi naye.
Unanitishia mimi.
Ulinitishia mimi. Ulinifuatilia kwenye parcel yangu.
Mimi nasema hivi kuanzia leo hapana kuita tena mtoto wangu humu mwako. Na nikiona tu siku moja utanijua mimi ni nani.
Mtoto wako anijui yeye peke.
Nimeshakwambia hivyo mzee wangu.
Nishakutaga kama mtoto wako anapenda uchawi peke. Sasa unakuja nisumbua sumbua hapa. Depuis leo nitamwambia mtoto wako tukue wewe na usinisumbue. Sasa tunazoeana mbaya. Na wewe uko toka nje aje. Eh? Usitoka nje. Eh? Uko
Wewe vipi? Eh? Na ulifika hapa na saa ngapi kwanza?
Baba, kanini unaenda fokea ule mzee?